Alhamdulillah shukran ala ni'ami minhu tatran, ahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal, wa usalli wa usallimu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, innahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa Allahu bihi al-ghummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، فها نحن قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت وحصن الختام يا علام. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، لا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وفروجنا من الفواحش وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك أن تتقبل منا كل أعمالنا يا أرحم الراحمين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Taqwa Allah ni kitu cha pekee ambacho mwanadamu kitamfaa hapa duniani na kesho akhira. Ni nini taqwa? Taqwa ni kuweka baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu kizuizi ama kinga kitakacho kukinga kutokamana na adhabu za Mwenyezi Mungu, hasira za Mwenyezi Mungu, nguvu za Mwenyezi Mungu, kila kile ambacho kinaumiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukatafuta sababu ya kujikinga nacho, ndiyo maana ya takwa. Mwenyezi Mungu anaposema wattaqun nar, uogopeni moto, sio kwamba tuogope moto, tumuogope yeye aliyeumba moto akauweka kwa ajili ya wale watakaomwasi. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kuziogopa sifa zake za adhabu, tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kuogopa sifa zake za kutesa, na tuogope moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Na takwa ndiyo zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tuichukue. Katika Suratul Baqara, maudhui ya haji, Mwenyezi Mungu anasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Chukueni zawadi. Mahujaji wanaambiwa chukueni matumizi, chukueni hela za kutumia njiani.
Maneno haya aliyasema Allah pale watu wa Yemen walipokuwa wanasafiri bila kuchukua masarifu ya kutumia njiani. Wakiulizwa walikuwa wanasema anakhudhu at-ta'am lima la yut'imuna wa nahnu nazuru baita, kwa nini tuchukue chakula? Kwa nini asitupe chakula yeye wakati sisi tunakwenda nyumbani kwake? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunamzuru yeye, tunakwenda kwake kwa sababu ile ni nyumba yake, kwa yeye atupe chakula. Allah akawaambia hizo ni fikra batil. Mnapotaka Mungu akupeni chakula ni fikra potofu kwamba mnatarajia zikija sahani kutoka mbinguni mtakula kweli, kama walivyosema Bani Israil kumwambia Nabii Musa, watu wa Nabii Isa walipomwambia ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, hivi Mola wako anaweza kututeremshia meza ya vyakula kutoka mbinguni? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Nabii Isa akawaambia hilo linawezekana na litawezekana kwa kumcha Mungu. Basi kusema nuridu an nakula minha, mwambie yalete. Lipoletwa kuleni, wakasema hatuwezi kula, hatukumuona mpishi wake. Vipi chakula kitoke juu? Nani anapika huko? Mungu anapika? Na vitu kama hivyo na maswali mengi na mengi tena. Nabii Isa akawaambia ikiwa hamtokula na ikiwa mtakataa kwamba hicho chakula kinatoka kwa Allah, Allah anasema fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitakupeni adhabu ambayo sijawaipo kumpa katika viumbe wangu. Wakasema pamoja na hayo lakini hatuli. Nabii Isa akawaita mafukara na maskini wa mjini, akamwambia kuna chakula kutoka kwa Mungu. Wakavamia wakala. Kwa baraka ya chakula kile, kila alokuwa na maradhi akapona. Walokuwa wamegoma kula wakajuta, bora wangekula. Sasa Mungu anapokuletea wewe kitu hasa ambacho hujui kinatoka wapi au kinatoka mbinguni, ukiambiwa utaogopa kula. Sasa tumia mwenyewe kinachotoka nyumbani kwako, usitafute kujionyesha kwamba kikija chakula kutoka juu utakula, wakati kumbe imani hiyo huna. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi, hakika zawadi bora ni kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, sisi sote hapa ni watu ambao tunataka kuwa na maisha bora katika dunia, na sote hapa ni watu ambao tunatamani kubarikiwa katika maisha yetu na umri wetu mpaka kufa kwetu. Na kama kuna mmoja ambaye hataki maisha bora, aseme kwamba mimi nimekuja tu duniani, lakini wala sitaki maisha mazuri duniani, wala sitaki baraka katika umri wangu. Mimi nataka tabu, nataka dhiki, nataka mateso. Hakuna mtu anayapenda hayo. Ndio maana tunafanya biashara. Ukiulizwa kwa nini unafanya biashara, nataka hali yangu ya maisha, watoto wangu, mimi mwenyewe, ndugu zangu, tuwe katika better position ya maisha. Na vitoto hivi vinavyonitegemea viwe vitasoma, vitakwenda, vitarudi, vinakula, vikiumwa najua kuvitibu, kikitokea chochote naweza kujiondoshea matatizo. Maisha ya siku hizi kila kitu inahitajika hela. Ndio maana tunakwenda mbio, bali tunafika pahala tuna sacrifice maisha yetu kwa sababu ya kutafuta shilingi. Sote tunataka maisha mazuri, na wengine uhama kutoka nchi mpaka nchi nyingine. Ukiulizwa unafanya hivyo kwa nini, sema nahangaika, natafuta angalau Mungu siku moja na mimi atanimurika, atanijalia maisha bora. Hii ni umnia au ni tumu, ambition ya mtu yoyote, Na ndio maana tukimaliza kusali tunasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tupe katika dunia maisha mazuri, hasana, mazuri. Ulama walipoulizwa nini maana ya hasanatun fi dunya, wakasema afya, mke bora, nyumba nzuri, kipando kizuri, na wewe mwenyewe kuwa huna stress, umetulia, umepata saada, furaha ya dunia. Sasa nani asiyoyataka hayo? Hakuna hata mmoja atakataa kwamba anatafuta maisha mazuri yeye na kizazi chake. Kisha kila mmoja anataka baraka. Ndio maana unatoa zaka, kama huna unatoa sadaka, kama huna unafanya chochote angalau watu wakuombee dua ili ubarikiwe. Jamani, niombeeni dua, naanzisha biashara fulani, nimefungua duka. Jamani, niombeeni dua, na safari ya kwenda wapi, nataka kuanza sasa biashara. Mashekhe njoni kidogo, nimepata shamba, niombeeni. Kila kitu unatafuta nini? Unatafuta baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kesho upate nyingine na nyingine na nyingine. Hicho ni kitu ambacho hawezi kupinga mwenye akili, hawezi kupinga Muislamu yoyote, kwamba wala si Uislamu mzuri ule mtu kuishi fukara, wala hajawa mtu kwamba kuwa maskini kupindukia ndo dalili ya uchamungu na imani. Haiwezekani. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyajua hayo kwamba kila mtu katika watu wenye akili timamu atapenda awe na maisha mazuri na atapenda awe na baraka katika maisha yake hayo. Sasa leo tutaishi katika hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kutatua matatizo haya ambayo tunaishi nayo ya kutokuwa na maisha bora au ya kutokuwa na baraka katika umri. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume anasema, man arada an yubsata lahu fi rizqihi, mtu yoyote anayetaka kukunjuliwa. Kukunjuliwa maana yake ni kupewa kwa nafasi, kupewa riziki. Riziki maana yake ndo nini? Chakula, kinywaji, kipando. Riziki ni katika mali ambazo Mungu atakupa na maisha yako yote ndo riziki. Riziki ukisikia ni nini, maana yake ni kile ambacho kimekuwa katika milki yako, min maakulin wa mashrabin wa markabin wa maskanin wa halumma jarra, kila kilichokuwa kiko katika milki yako umekipata, ni bahati yako. Maana yake Waswahili wanasema ni riziki yake. Sasa riziki inapokuwa nyingi na inapokuwa kidogo, anatakiwa atambue aliyepewa kwamba mpaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si yeyote mwingine. Fa amma al-kipata ni bahati yako, maana yake Waswahili wanasema ni riziki yake. Sasa riziki inapokuwa nyingi na inapokuwa kidogo, anatakiwa atambue aliyepewa kwamba mpaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si yeyote mwingine. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, mtoaji ni mmoja tu, japokuwa amekupa wewe kidogo, amempa yule kingi, ili maisha yapate kwenda kwa nidhamu. Na yeye ndo mwenye kujua hekima ya kumpa yule nyingi na kumpa yule kidogo, hekima ya kukunyima wewe kabisa na kumpa yule nyingi kuliko kupindukia. Hekima anazijua mwenyewe. Wa minan nasi, na wapo baadhi ya watu wengine, man la yasluhu haluhu illa alfaqru, wapo katika sisi ambao hakuna kitakachoitengeza hali yake isipokuwa ufukara. Walau aghnaituhu la fasada halu, na lau ningemtajirisha hali yake ingekuwa mbaya sana.
Mwenyezi Mungu anasema hivyo katika hadithi al-Quds. Wapo miongoni mwa binadamu, ili hali yake iwe tulivu na ametulia, basi apate riziki kidogo, apate riziki finyu. Leo anapata nusu kidogo, kesho inamtosha kati na kati, kesho mlo mmoja, baadaye hapati kabisa, kesho kutwa anapata milo miwili. Ile ndo inamfanya anakuwa stable katika maisha yake. Walau aghnaituhu, na lau ningempa zaidi, la fasada haluhu, ingefisadika hali yake. Mimi nikupe mfano, kuna baadhi ya vijana hutupita huku mitaani na mahonda yale yanayopiga kelele, ukichunguza sana, kumbe kamwazima rafiki yake. Inakuwaje kama ingelikuwa ni la kwake yule, anavyopita mbio hapa mpaka masikio yakazodoka, na akafanya kama kwamba haoni kwamba anakera watu. Honda si yake, kaazima ili apate kwenda kufanya kero kwa watu wengine. Analaaniwa na watu wangapi kila anapopita? Je, angekuwa yeye ndo anamiliki, tena sio moja, anamiliki mawili mpaka matatu, angewakodishia wenzake wahuni kama yeye, ikawa mtaani hakukaliki. Ili asipate kulaaniwa na kila mmoja, angalau awe anaazima kwa mwaka mara moja, anapewa alaaniwe kidogo tu. Maisha Mwenyezi Mungu anayapanga tena kutokamana na faida yetu sisi wenyewe, na wala sidhani yule aliyepewa riziki mpaka ikapindukia kwamba ndo dalili ya kupendwa kwake, na pia yule aliyenyimwa kabisa kwamba ni dalili ya kuchukiwa kwake. Masala yapime kama hivyo tulivyozungumza. Bali Abu Tammam anasema qad yun'imu Allahu bilbalwa wa in 'azumat wa yabtali Allahu ba'dha an-nasi bin-ni'ami, Mwenyezi Mungu huwapa watu mitihani kwa kupitia neema. Yani Mungu hukupa wewe mtihani lakini kwa kupitia neema. Yani maana yake hukupa majaribu kwa kupitia uwezo wa afya, uwezo wa mali, uwezo wa kila ambacho ni cha uwezo. Mungu anakupa, kumbe anakupa mtihani. Wayabtali ba'dha an-nasi bin-ni'ami wa yun'imu ba'dha an-nasi bilbalwa, kama anavyowapa mtihani baadhi ya watu kwa neema, na wengine huwapa neema kwa mitihani. Hii ni falsafa ya hali ya juu kabisa ambayo hakuna mwenye kuionja isipokuwa yule anayemjua Mwenyezi Mungu kwa ndani. Yani mali mara nyingine huwa ndiyo balaa, na balaa mara nyingine huwa ndiyo mali au neema. Sio mara zote. Qad, lugha ya Kiarabu ukitumia qad yufidu at-taqlil, yani baadhi ya wakati hutokea hayo kwamba mtu akawa tajiri kupindukia, mtu akawa amemiliki kupindukia, lakini kumbe ikawa ndiyo mtihani wake, mwenyewe hafahamu. Lakini kila aliyemiliki huonekana kana kwamba Mungu amempenda, na watu wakasema mwenzetu ana bahati, mwenzetu ameukata, mwenzetu amejaliwa, mwenzetu amebarikiwa, mwenzetu. Ikawa sisi tunauma vidole, akipita tunamhusudu, tukimtizama tunamtizama kwa macho ya hasadi. Lakini kama yeye mwenyewe anajua kwa nini Mungu amenipa, liyabluwani aashkuru am akfur. Na watu wote waliopewa walikuwa maneno haya wakiyasema mara kwa mara. Hakuna katika watu waliopewa kama Nabii Suleiman. Hatatokea katika hii dunia mtu aliyekuwa amepewa kama Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alipokuwa anaona thamani na matunda ya yale aliyopewa, alisema maneno haya: Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Rabb, niwezeshe nikushukuru kwa hii neema ulionipa. Lakini hii si neema tu, Watu walipokuwa wameyaona maajabu makubwa aliyoyafanya, wakati alipowakusanya mawaziri wake akawauliza, ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani kati yenu ananiletea kiti cha Balqis malkia wa Sheba kabla hawajafika hapa? Qala ifritun min aljinn, Ifriti akasema ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nitakileta kabla hujanyanyuka, kabla hujasimama, kiti nitakitoa Falastini, Yemen, nitakileta hapa. Suleiman akasema huyu anachelewa. Yupo mwingine aliokuwa na haraka zaidi ya huyo. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Hapa ndipo mahala shahid. Mmoja akasema mimi nitakileta kabla hujapepesa macho yako, kufumba na kufumbua. Akasema lete. Kufumba na kufumbua, kweli kiti kikawa kiko mbele yake. Suleiman akasema hizi ni fadhila za Mola wangu, akusema ni zangu mimi. Liyabluwani, haya aliyonipa ya kuweza kufanya mambo makubwa kama haya, anataka kunijaribu. Ndiyo amenipa, ameniwezesha, lakini kumbe anataka kunijaribu. Kad yun'imu Allahu bilbalwa, huenda Mungu akakupa neema lakini kupitia balaa. In adhumat, hata ikiwa kubwa kiasi gani neema, lakini ni balaa. Wayabtali Llahu ba'da nnasi binni'ami, na Mwenyezi Mungu huwapa watu balaa, lakini kumbe ndo neema yao. Kumbe kule kuugua kwako wiki nzima ilikuwa ndo kheri. Ungepata afya kipindi cha wiki ile, ingekuwa balaa tupu. Basi kila kinachokujia wewe katika maisha yako sema subhana maliki nnasi, yeye aliyenifanya mimi hivi, kuna mambo ni lazima anataka kwangu. Sasa kama ni ukunjufu wa riziki sema alhamdulillah, kama ni ufinyu wa riziki sema alhamdulillah, kwa sababu hujui kheri iko wapi. Pengine iko katika upungufu, pengine hapo katika wingi ndo penye kheri yako, ndo Mungu akakupa, kwa sababu kila siku unamuomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sasa hasana yako wewe ni hiyo, wala usiseme da'autu falam yastajib li, mara ngapi nimemuomba hanipi, mbona mimi hanisikii? Mwenzangu umetumia methodology gani mpaka we umepata? Mungu unayemuomba we nani mpaka ukafika huko, kisha ukafika kumtuhumu we Mungu we, si umesema dua ya mwenye kufunga huirudishi? Ramadhani ngapi mimi nimefunga na kuomba kimeti tiki kihonda tu sijapata mwaka huu. Manake wewe una lazima kwamba Mungu, sasa mimi nakurudisha pahala ambapo upate kuwa na imani kidogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua yoyote itakapoombwa, Mwenyezi Mungu ana mambo matatu anakufanyia wewe mwenye kuomba dua. Sahihi, amesema ud'uni astajib lakum. Lakini Mwenyezi Mungu ukiomba, in kana alkhairu fi ta'jili ujjil, kwa mapenzi yake yalivyokuwa makubwa kwako, ikiwa kuna kheri katika hilo uloliomba, basi haraka haraka Mwenyezi Mungu atakupa, atakupa. Ikiwa hakuna kheri, ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchelewesha. Na mara nyingine huko kucheleweshwa usifikiri kwamba ndo hupendwi. Umeomba leo unapata baada ya miaka 10, kwa sababu ningekupa katika kipindi kile, mazingira yake yangekuwa mabaya sana kwako. Kama mfano wa mtoto na babake. Baba anapomwambia mtoto wangu nasafiri na kwenda Dubai, mtoto akamwambia baba, niletee bunduki na risasi 5. Ambaye nakupenda sana mwanangu, nitakuletea. Baba, umeombwa na mwanao, wewe ndo mwenye kutizama, je, hii bunduki na risasi 5 ni shay'un munasab kwake?
Inaendana kweli? Ndo kila anachotaka nimpe mwanangu? Baba yetu unampenda sana mwanao, ukaenda uko ukanunua, ukafanya mbinu zako mpaka ukamletea, hii hapa chuma hichi mwanangu, kamata. Ataifanyia nini yule mtoto kama zile toy zile? Lakini hii ya ukweli ataua. Humpi mtoto kila anachokiomba. Huu ni mfano. Na Mungu hakupi kila unachokiomba, lakini anatizama ulichokiomba, je, kinaendana na mazingira yako? Kuna watu hawasali mpaka wawe katika hali ya ukosefu. Anamwabudu Mungu huyo, anakuwa mcha Mungu huyo. Akija akipata 200,000 tu msikitini hayupo tena, mpaka zishe ndo atakuja tena. Kuna watu wakiwa na hela hawataki ibada, hawataki ibada. Sasa Mungu anavyokupenda wewe, bora akunyime kila siku akuone iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kakutakia kheri, kakutakia mabaya, au akupe 200,000 uwe unaonekana katika vilabu vya usiku tu, unalewa tu mpaka unalewalewa. Ipi kheri iko wapi? Na mara nyingine ukiona unaomba hupewi, unaomba hupewi, ni dalili pia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastani, anapenda kukusikia kila wakati. Unapokuja unaomba, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, akhirhu shwaya, mcheleweshe, mcheleweshe, fa ana uhibbu an asma. Mimi napenda kila wasema ya Rab, ya Rab, ya Rab. Hii kusema hivyo ya Rab, ya Rab, naipenda, nataka isikatike kati yangu na yeye, kila wakati awe ananiomba. Allah anapenda kuombwa. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe binadamu haja. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haina pazia. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu anakasirika usipomuomba. Wa bunayya adama hina tasaluhu yaghdabu, na mwanadamu ukimuomba yeye ndo anakasirika, lakini Allah usipomuomba yeye ndo anakasirika. Kwa hiyo anamwambia ya Jibril, la tu'tihi hajata fa ana uhibbu an asma'ahu yaqulu ya Rab ya Rab. Usimpe bado, usimpe. Kila siku nataka aite ya Rab ya Rab ya mpaka alie. Lakini unawezekana siku nyingine ukaomba tu ukapewa na ukaona Mungu ananipenda kweli kweli, au umeisharifu, maana sijasema Mungu kanipa. Allah Allah Allah, Mungu ananipenda. Kumbe huwa anamwambia Jibril, ya Jibril, ana la uhibbu an asma sauta, mi hata kusikia sauti yake usitaki, mpe haja zake aondoke haraka. Na sawa sawa hii utaiona hata kwa wale matajiri ambao Mungu amewapa hapa duniani. Mara nyingine ukienda kwa tajiri, ukiona umeingia tu umepata haja yako, sio dalili kwamba anakupenda. Kachoka na we hataki umwangaishe. Huyo anakuja, ebu angalia hapo, mpe mpe mpe. Wewe ukipewa, bwana yule hanirudishi, nikienda sio hakurudishi, unamkera mwenyewe na mashughuli yake, we kila siku unakwenda tu. Lakini mara nyingine unakwenda, bwana nimekuja hali mbaya. Ah, kaa hapo kwanza tuongee kidogo. Unaongea we unaota tu, yeye kasahau kabisa. E bwana, mimi haja za, usiwe na wasiwasi, ngoja kwanza, tunatia story kidogo, tunaongea. Hayo yapo, kama mtu hajawahi kuyaona hayo yapo. Mimi ninao sahibu zangu wengi wana uwezo mkubwa. Mara nyingine nikifika wanataka nilale hapo hapo nikae, bwana mimi nina shughuli zangu. Hapana, wanastanis, wanapenda ile kukusikia, kukuona, kuongea na wewe, lakini sio dalili kwamba umefika nataka fulani, chukua ondoka. Ah, wananipenda, hawakupendi. Na hivyo hivyo ndo kwa Mungu pia, walillahi almathalul a'la. Mungu hana mifano, lakini hii ni mifano ambayo tunaipiga hapa duniani na Mungu ametuonyesha, kwa sababu riziki za watu zinatoka kwa Allah, lakini zinapita katika mikono ya waja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuna mambo matatu katika dua. Kama kuna kheri anakupa. Ikiwa kheri katika kukupa haraka haraka, ujil. Wa in kana alkhaira fi ta'jil ujil. Na kama kheri iko kukuchelewesha, utacheleweshewa.
Na mara nyingine huwa unaomba Mwenyezi Mungu akaona ulichokiomba mja wangu ni kitu kidogo sana, kwa mapenzi yangu yalivyo, mimi nataka nikupe kikubwa. Usingeomba hiki, ungeomba hiki, lakini kwa kuwa umeniomba mimi sikupi hiki, mimi nitakupa hiki. Ya Rabbi, nataka 400,000 mathalan. Allah akakwambia hapana, umeomba kitu kidogo sana, mimi nitakupa afya, hutaugua maradhi wewe katika kipindi chote hiki utakachokaa, hutopata wewe maradhi ya moyo, hutopata wewe tatizo fulani. Mwenyezi Mungu anakupa afya katika moyo wako, afya katika mwili wako, afya katika kiwiliwili chako. Bora uwe na afya au bora uwe na 400,000, lakini unakwenda unarudi hospitali zinaisha zote na milioni zitakuja na milioni na bilioni, utamaliza. Afya ni kitu kikubwa sana. Sasa Mungu badala ya kile alichokuwa wewe umemwomba hakupi, anakupa kingine. Na kuna wakati Mwenyezi Mungu kile ulichomuomba hapa duniani hakupi, anasema adakhiruhu laka yauma alqiyama, na kuachia nitakuja kukupa siku ya Kiyama. Lakini dua haipiti patupu, wala mtu asije akasema mimi naomba sijibiwi. Ni suul adabi ma Allah, ni tabia mbaya sana kwa kiumbe hasa Muislamu kusema sijatakabaliwa dua yangu. Mungu hajaishi na waja wake hivyo. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Ndugu zangu, ikiwa ni hivyo basi, kila mmoja kati yetu anataka maisha bora, anataka afya njema, anataka mali na watoto, anataka nyumba nzuri na mke mzuri, anataka elimu kwa watoto wake, anataka baraka katika umri wake. Ndiyo maana tunaamka, tunakwenda mbio, tunarudi, tunakwenda, tunarudi tena, wote wanatafuta saada. Wanaoamka alfajiri ukaona hata kusali hawasali, wanakwenda mazoezi, wanatafuta furaha. Furaha yenyewe miili yao ya physical fit, wasipate sukari, wasipate blood pressure, wasipate nini, wasipate nini, wanatafuta furaha. Lakini hawajui kama furaha ya hakika kumbe inapatikana huku. Angekuja kwanza akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akamwabudu Mola wake, alafu akafanya mambo yake mengine. Wanaokwenda maofisini wanatafuta furaha, wanaosema kwamba mimi wanatafuta, kila mmoja anatafuta furaha. Lakini kweli furaha inapatikana? Furaha ya hakika haipatikani huko. Furaha inapatikana unapokuja katika nyumba hii ukamwabudu Mola wako na ukaishi Kiislamu. Sasa Mtume anatuambia mambo mawili: man arada an yubsata lahu fi rizqihi, atakayetaka kukunjuliwa katika riziki yake, wa yunsaa lahu fi ajalihi, na mwenye kutaka kucheleweshwa katika umri wake, falyasil rahimahu, afanye kitu kimoja tu, aunge koo yake. Ukitaka riziki kwa wingi, ukitaka baraka katika umri, yani tajil. Tajil ni kucheleweshwa. Kucheleweshwa maana yake ulikuwa kijana uishi miaka 25, utacheleweshwa, utaishi miaka 50. Hiyo ndio maana ya hadithi hii. Tena hii hadithi sahihi, Sayyiduna Anas ibn Malik anaisimulia, man arada au man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, mwenye kutaka au kupenda akunjuliwe, afanyiwe kwa nafasi riziki yake, wayunsa yani wayuakhar, na acheleweshwe, fi ajalihi, katika muda wake wa kufa, falyasil rahimahu, na aiunge koo yake. Hii hadithi inatutosha kwa leo, lakini tutasimama katika kila hadithi kama bustani, namna tunavyotafuta maua mazuri tupate kunukia. Nini maana ya hadithi? Imelenga pale pale katika riski, imelenga katika umri. Maana sote tunataka kula na sote hatutaki kufa. Allah anasema wajaat sakratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Hakuna mtu anapenda kufa. Ndio maana ukiumwa tu kidogo, niombee dua jamani, naona kama safari. Na unaombewa dua. Ukiugua kidogo, isije kuwa safari hii, unaombewa dua kwa sababu unataka ukae. Ukiugua kidogo, unapelekwa matibabu.
Kwa sababu hutaki kufa. Sasa ikiwa hali ni kama hiyo, kumbe hadithi ya Mtume hii hapa. Kama kuna mtu anataka riziki kwa wingi na anataka umri mrefu, aunge koo. Lakini kama unayaamini maneno ya Mtume, kwa sababu wengine wakisikia hadithi, aya zinazungumzia vitu fulani fulani, wanaona upuuzi mtupu. Ndio maanake nikishaunga koo yangu nitapata hela. Haya si kweli. Vipi unaamiliana na sunna na hadithi za mtu? Unaamini? Suala ni kuwa na imani na kile unachokifanya, kuwa na confidence, thiqatun maa hadha alkalam. Ni nani aliyeyasema? Ni nani aliyetuambia maneno haya? Ana cheo gani? Wewe unamheshimu kiasi gani? Unaishi vipi na hadithi za Mtume? Hicho ndio kitu muhimu. Angalia sahaba. Kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Bakr as-Siddiq, maarufu. Wakati Mtume alipokwenda safari ya Isra na Mi'raj, hii ni safari nzito, ni safari ndefu, ni safari fupi, ni safari ya miujiza kuliko safari zote, kiasi kwamba inaambiwa Mtume alipelekwa ndani ya usiku, alafu akarudi katika godoro lake, bado akalikuta lingali moto. Yani hakuondoka muda mrefu. Tena ni thabitun min alkitabi was sunna. Kisa cha Mi'raj kimethubutu katika Qur'ani na sunna za Mtume mutawatir. Zaidi ya masahaba 20 wamepokea hadithi ya Isra na Mi'raj, na aya zipo katika Qur'an, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, na zipo katika suratu an-Najm, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma yuha. Hizo zote ni Qur'ani zinazothibitisha kisa cha Mi'raj. Lakini kipimo cha safari yake Mtume ni aqalla min tarafati ain, ni miujiza, na mambo aliyotusimulia ndani yake ni miujiza, kutoka Maka kwenda Falastini, kuwasalisha mitume wenzake, kunyanyuka tena kupenda mbinguni, mbingu ya kwanza, ya pili. Na mwenyewe Mtume anasema ma baina samain ila samain masirati 500 sana, kutoka mbingu mpaka mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500. Kwa nini asiende Mtume Mi'raj baada ya miaka 500 ndo arudi? Hiyo 500 sio mbingu zote saba, mbingu mpaka mbingu nyingine, alafu mbingu na mbingu ziko saba, kisha uende mpaka kwenye mkunazi. Mkunazi anaujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaitwa Sidratul Muntaha. Kisha baada ya hapo tena uelekee alikotaka Mwenyezi Mungu, alafu urudi ndani ya usiku mmoja, alafu uje uwaambie watu wako Muhammad kwamba nimepelekwa. Na wa kwanza ni Abu Jahl. Umepelekwa wapi? Baitul Maqdis usiku wa leo, ndio. Thumma asbahta baina dhahranina, alafu umepambaukiwa hapa, ndio. Abu Jahali atulie kidogo, amwambie Mtume, utawaambia watu nikiwakusanya hapa, ndio. Kwa mara ya kwanza Abu Jahali anawakusanya watu kwa ajili ya wamsikilize Mtume. Hajawahi kufanya. Mtume alipotangaza yeye ni mtume, alikuwa Abu Jahali ndo mwenye kuwakataza watu wasimsikilize. La tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikilize Muhammad ana wazimu. Kwa mara ya kwanza, njoni njoni mumsikilize Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanyiwa watu, unasemaje? Usriya bi al-laila, nimepelekwa usiku. Wapi? Min huna ila baitil maqdis. Kisha umepambaukiwa hapa, ndio. Sema Muhammad umezidi, kwa sababu sisi tunakwenda kwa miezi miwili safari kwenda na kurudi. Wewe umeenda usiku umerudi hapa asubuhi, haiwezekani. Watu wakasema kuna mtu anamwamini sana huyu, kila anachoambiwa na huyu mtu sadaqt, kamwiteni aje ashuhudie uongo wa leo. Akaitwa Abu Bakr. Abu Bakri, sahibi yako anasema amepelekwa wapi? Amepelekwa Baitul Maqdis usiku, kisha akarudi asubuhi. Unamuamini? Akasema sadaq, mimi naamini. Wallahi ana uminuhu bi akthara abada min hadha, mimi namuamini Zaidi ya safari hiyo. Angeniambia, hajafika kule akaambiwa na Mtume, angeniambia usiku wa leo ameenda mbinguni alafu akarudi, na muamini mimi Muhammad. Nakupa kisa hiki ni kuonyeshe vipi unaamiliana wewe na hadithi za Mtume. Unamwamini Mtume? Abu Bakri anakuja anamuuliza, ya Rasulullah, nipe habari. Usriya bi al-laila ya Aba Bakr, nimepelekwa usiku wapi? Bait al-Maqdis bi Iliya. Kisha anasema kisha baadaye nikarudi hapa. Mtume hajawaambia nimeenda mbinguni. Kama amemkadhibisha kwenda Bait al-Maqdis, angesema mbinguni ingekuwaje? Wangemuua kabisa. Abu Bakr akasema sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah. Wakampa mtihani, tusifie msikiti uko vipi? Mtume akausifu. Kila akitaja sifa zake Abu Bakr akasema sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah. Kila anaposema ni kweli ya Rasulullah, hivyo ndivyo ilivyo ya Rasulullah, mpaka akaitwa Abu Bakr ni Siddiq. Kwa hiyo akisema kitu Mtume sio kitu cha mchezo, sio cha mimi na wewe na yule ambaye mpaka tuwapishane, e bwana hapa, na hatuoni vibaya kuwapa uongo, lakini Mtume akisema usema ukweli, kwa sababu kuanzia maisha yake yote Rasulullah lam yakdhib yawman, wa hakukadhibisha, hakusema uongo, wala sio taratibu zake, wala sio culture yake. Anasema sadaqta ya Rasulullah. Huu ni mfano vipi wenzetu wakimwamini Mtume. Angalia mfano wa pili, Abu Khuzaima. Abu Khuzaima siku moja anamuona Mtume yuko katika mazingira isiyokuwa mazuri na mmoja katika watu. Yule mtu alikuwa anamdai bwana Mtume baadhi ya hela, anamwambia nipe Muhammad hela zangu. Mtume anamwambia hela zipi? Akaambia antum tumatiluna au tumatiluna fi duyun, nyie mkikopeshwa hamlipi, nipe pesa zangu Muhammad. Akamwambia hela zipi? Si nishakulipa deni lako? Akamwambia hujanilipa. Yule Abu Khuzaima anapita pale, anaona Mtume anazozana na yule bwana, nimekulipa hujanilipa, nimekulipa hujanilipa. Mwisho Abu Khuzaima kufika akaona mawqif ni yale, akamwambia bala laqad addaka Rasulullah wa laqad raaituhu. Vipi unapinga wewe? Mtume alikulipa deni lako na mimi nilimuona. Yule bwana aliposhuhudiwa akasema basi kama katokea shahidi yamekwisha Muhammad. Huyu bwana anashuhudia kama wewe ulilipa deni lako, kwa hiyo mimi sina tena cha kuongeza. Baadaye yule bwana mwenye kudai akaondoka. Mtume sasa akashangaa, anamuuliza Abu Khuzaima, wewe siku ambayo nilikutana na huyu bwana tukakopeshana hukuwepo, na siku niliyemlipa pia hukuwepo, alafu wewe unasema uliniona, ulishuhudia. Ulishuhudia vipi? Mtume hakumwacha, maana hakuwahi kushuhudia. Bwana Mtume sala salam anamuuliza, lam yakun baini wa bainahu ahad, hakukuwa na mtu mwingine watatu. Vipi ulimuona? Asema ya Rasulullah, ausaddiquka bi khabari as-sama thumma ukadhibuka bikadha dirhamin? Vipi ya Rasulullah, mimi ni kuamini kwa habari za mbinguni unazokuja nazo, ukituambia sisi tuamini na tunaamini, alafu nisiamini tu kama wewe ulimlipa huyu deni lake? Wallahi sikuwepo ya Rasulullah, lakini najua ulimlipa kweli. Sikuwepo mimi, lakini najua husemi uongo. Hicho unachokisema ya Rasulullah ni kweli, pamoja na kwamba sikuwepo pote mbali, nisiwepo mara mia, lakini mtume husemi uongo, ulimlipa huyu. Vipi utasema uongo ya Rasul? Hii ni thiqa, kaifa kanu yataamaluna ma'ahu wa ma'a kalamihi. Imam Malik ibn Anas pale Maka anasomesha hadithi za bwana mtume, na siku ya kusomesha hadithi Imam Malik utafahamu alikuwa akiamrisha watu, msikiti wote unafukizwa, msikiti wa mtume ule ndo darasa zake pale. Kule kuna hijri au hujurati za wake zake mtume, na mtume kazikwa pale.
Basi yeye anadarsisha pembeni pale, wakija wanamuona katika mazingira mengine. Msikiti umefukizwa, msikiti kumbe unafukizwa. Sijui sisi kama misikiti yetu tunaifukiza. Kisha wanaingia kule ndani watu wanaona harufu nzuri, ni mahala pazuri, sio nyumbani kwako tu kunukie. Msikitini kunanuka. Misikiti mingi haiingiliki, hasa vyooni. Misikiti mingi haiingiliki, mabusati yake ukisujudu unasikia harufu mbaya. Watu hawataki kufanya usafi katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kuna baadhi ya vijana wanazunguka kila msikiti, wanafanya kazi nzuri ya kusafisha. Hii ni kazi kubwa. Mtu mwenye kusafisha msikiti thawabu zake ni kubwa. Bali Mtume sala salam aliona kaburi mpya mpya, maana kafa mtu jana leo, akauliza hii kaburi vipi? Sasa yupo mtu kafa, wewe ulikuwa umelala, hatukutaka kukuamsha, tukamsalia tukamzika. Nani yule mwanamke alikuwa akifagia msikiti, akisema yule anakufa hamniamshi, kaenda kamsalia pale pale na kishazikwa Rasulullah, kwa sababu ya shughuli zake alizokuwa akizifanya. Tuweke misafi huru, umeunga koo. Koo huungwa kwa kuwatembelea wao wakiwa wagonjwa, wakiwa wamekufa, na kufahamia na kuimiliana nao katika matatizo mbalimbali. Unapoyafanya hayo, alimradi ukifanya ihsani yoyote kwa jamaa zako, hapo ndipo huambiwa kwamba fulani ameunga koo yake. Unapokuwa huna ihsani kwao, huwasaidii, wazuru wakiwa wagonjwa, wakifa huendi, hata maneno mazuri husemi nao, umewakata moja kwa moja, ziara hakuna. Huyu ndo anaitwa aliyekata koo. Na kuunga koo, thawabu zake na neema zake ni hizo, lakini dhambi za kukata koo ni zipi? Allah anasemaje? Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Je, hili ndilo linalotarajiwa mkifika duniani mkafanya ufisadi na kukata koo zenu? Ulaika alladhina la'anahumullah, hao wakata koo ndio wale watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hao waliokata koo, ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, akawafanya viziwi na akawapofua macho yao. Makosa ya kukata koo. Koo ilipoumbwa, huu ni mfano Mtume kautoa kwamba ilikuwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu inaning'inia, ikasema maneno hadha almaqamu alaidi billahi bika min alqati'a, ya Rab astajiru, najikinga kwako mimi, watu watanikata duniani huko, watu watakwenda watanikata, hawatonitumia vizuri. Ile koo ikawa inalia. Mwenyezi Mungu akaiambia, ayatuha rahim, ewe koo, ala yurdiki an asila man wasalaki, hivi halikuridhishi wewe mimi ni muunge yule atakayekuunga, wa aqta man qata'aki, na nimkate yule atakayekukata. Koo ikafurahi ikasema naam, bala ya Rab, naridhika. Qala, Allah akasema dhaliki laki, hilo umepata ewe koo. Man wasalaki, atakayekwenda kukuunga huko duniani, wasaltuhu, nami nitamuunga. Wa man qata'aki, na atakayekwenda kukukata, qata'tuhu, nami nitamkata. Ndugu zangu, iwapo utaunga koo yako kwa kutaka kabisa mambo haya aliyoyakusudia Mtume yakufike, yatakufika na utayapata. Leo hakuna kuunga koo, mtu anamtizama babake mzazi tu, na huyo babake mzazi kama si aibu kumwambia watu bwana, babako anakwenda uchi, asingemtizama. Usimwambie kuhusu ami, usimwambie kuhusu babu, usimwambie kuhusu binami, usimwambie kuhusu halo, usimwambie kuhusu shangazi, usimwambie kuhusu jamaa wote wengine waliokuwa mbali. Na anaweza akamwona ami yake anamgomba juu ya kitu, kwani we ndo babangu wewe umenizaa?
Yeye alonizaa hawezi kuniambia maneno hayo. Koo sio babako tu. Silatu rahim ni jamaa wote wa karibu na wewe ambao wanafungamana nawe kwa nasaba. Unapowaunga unapata fadhila kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alithibitisha hilo zaidi pale bedui alipomwona Mtume anaingia, akakamata farasi wake. Anakamata farasi anamwambia, ya Muhammad, dullani ala amrin yuqarribuni ila aljanna wa yubaid baini wa baina an-nar, niambie, nataka uniambie kitu kidogo tu, lakini kinanipeleka peponi, kinaniepusha na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hudiya, huyu ameongozwa. Laqad wuffiqa, ameafikiwa huyu kuuliza suala nyeti sana. Anataka jambo kwa ufupi linampeleka peponi, linamwokoa na moto. Hudiya. Akamwambia, a'id ma qult, rudia tena, unasemaje? Anasema, akhbirni bi shay'in yuqarribuni ila aljanna wa yubaid baini wa baina an-nar, niambie kitu kitakinipeleka peponi na kuniepusha na moto. Mtume akamwambia, an ta'budu Allah wahda wala tushrik bihi shay'a. Jambo la kwanza, ukitaka kwenda peponi, muabudu Mungu peke yake, usimshirikishe na yeyote awaye. Pili, an tuqima sala, simamisha sala tano. Tatu, an tuaddiya zaka, toa zaka ya mali yako kama unayo. Nne, an tasila rahim, unga koo. Haikutajwa saum hapa, na haikutajwa saum sio kwa sababu imeondolewa, haimo katika nguzo za Kiislamu, haikutajwa hapa. Lakini bedui alitaka kuja kujua mambo yaliyokuwa yanaweza yakampeleka peponi. Mtume kataja mambo manne: muabudu Mungu, usimshirikishe na kitu chochote. Na katika hiyo ibada ya kumwabudu Mungu, bila shaka moja katika ibada ambayo amesema ni yangu ni swaumu. Kwa hiyo hii haikuwa hata na haja ya kutajwa hapa, kwa sababu hizi zote hizi Mwenyezi Mungu hakuzitaja. Hii asema ni yangu, hii acheni, niachieni mimi. Swaumu ni yangu na mimi ndo mwenye kujua malipo yake. Kwa hiyo Mtume anamtajia yale ambayo Mtume Mwenyezi Mungu hakuyataja kwamba ni yake. Kwa mwabudu, usimshirikishe, simamisha sala, toa zaka, unga koo yako. Alipoambiwa vile, Mtume akamwambia fada naqa, mwache ngamia sasa. Akamwacha ngamia wa Mtume akaondoka. Mtume akawaambia sahaba, mnamuona yule? Wakasema naam. Akasema wallahi la in istaqama wa adda ma akhbartuhu dakhala aljanna, akiyakamata haya nilomwambia tu, akiyafanya kama nilivyomweleza, anakwenda peponi. Lakini kalitaja jambo kubwa sana, silatur rahim, kuunga koo Waislamu, kuunga koo. Kuunga koo ni kitu kimoja ambacho leo kimeondoka katika nchi, kimeondoka katika jamii yetu ya Kiislamu. Mtu ana koo aina mbili, kuna koo specific na koo general. Special yani khasa na amma. Khasa ndo hii tuliyoitaja, kizazi kinachofungamana nawe na nasaba. Koo am ni ndugu zako Waislamu wote ambao wanafungamana na wewe na neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nayo hiyo ni koo yako. Sasa katika kuunga koo unatakiwa uzichunge zote hizi, uichunge koo yako hasa na uichunge koo yako amma. Sasa wewe hukuichunga koo ya wazazi wako, utachunga koo ya Waislamu wenzako? Hukumheshimu yule aliyotoka katika mishipa yake ya damu na kizazi chake na ndugu zake na watu wake, hukuwaheshimu wale. Kweli utamheshimu mtu ambaye mmefungamana naye mnaonana msikitini tu? Haiwezekani. Lakini unapokuwa unaheshimu koo yako hasa, ndipo unapodevelop ukawa unaheshimu koo yako amma. Na koo hii ya Kiislamu pia inaungwa nayo kwa mema hayo.
Mtume kataja huququl muslim 5 au 6. Raddu salam, akikupa salamu mrudishie salamu. Umeunga koo hapo. Lakini unaposema kila apitaye salamu, kila apitaye salamu, mtaitikia wangapi? Kajifungia nyumbani kwako, usikae maskani, usikae barabarani. Watu wanasalimiana kwa sababu ni kutekeleza uungaji wa koo. Wa idha marida fa'udhu, na akiwa mgonjwa kamzuru, unaunga koo na muombee dua. Tahurun insha Allah, Allahumma ya shafi adhhib albas washfi anta shafi la shifa illa shifaa shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Dua zote hizi Mtume katufundisha, unamhurumia. Usiwaambie watoto wenu anaumwa nini baba yenu? Malaria. Kosheni mikono, kwisha huyo, kwisha. Kuna bwana mmoja aliona anaenda ziara kumzuru mgonjwa, kufika njiani akakutana na watoto wake. Watoto wakamuuliza, yuko wapi baba yenu, yuko wapi? Akamwambia yuko ndani. Akasema ajarakumullah. Ajarakumullah maana maneno haya yanaambiwa mtu aliofiwa, kama poleni poleni. Watoto wakasema la huwa hayyun, hajafa, yuko hai. Anasema sayamutu insha Allah, msijali atakufa tu insha Allah wakati wowote. Maneno kama haya ya kuvunja moyo. Hakul muslim, unamuombea dua, so ni kitu kidogo, Allah atakuponya. Kisha akifa mfuate. Hili la kuunga koo kufa katika visiwa hivi, hili limechukua nafasi, limechukua nafasi. Sisi ni mahodari sana katika kufuata jeneza, na watu hawasali, wanakuja na jeneza mpaka msikitini, alafu wanaliacha msikitini, wanakaa nje ya msikiti, lakini wamekuja kuunga koo. Wakimaliza kusali walio ndani wanatoka, wanamkamata maiti wao, wanaenda kuzika. Jarimatun la tughtafar, dhambi kubwa sana katika visiwa hivi kama hujenda mazikoni. Na mtu awe amekosana na wewe kufa, lakini ukifa atakuja kukuzika. Alikuwa hamsemeshani, mnapitana kama magari mabovu hivi, lakini ukifa atakuja, fulani kafa bwana, maskini ulikuwa usemi naye, lakini itabidi nikamzike, ndio kisha kufa, hakuna tena zaidi ya kufa. Mazikoni lazima ataenda. Hawasemeshani, hawatembeleani, hawaozeshani, hawapeani hata mikono, kutizamana hawatizamani, lakini siku ya kufa utaona wamekuwa kitu kimoja. Unatakiwa ungekoo kabla ya kufa. Nasikia kuna bwana mmoja akaambia, bwana, unaenda Maka, patana na wote ambao umekosana nao, nenda kaombane nao radhi. Kaambia fulani, bwana, siwezi kumsamehe alivyonitenda abadan. E bwana, msamehe bwana, siwezi kumsamehe. Mwenzako anaenda hija huyo, hapana, hata akienda hija mimi simsamehe. Kaona kazongwa, mashehe wameenda wamemsemesha, nasema basi mwambieni aje, kwani atamaliza muda gani huko hija? Anasema anakwenda tu wiki mbili tatu atakuwa amesharudi. Sema basi namsamehe kwa muda wa wiki tatu tu, akirudi ugomvi pale pale unaanza upya. Unga koo, msamehe kabisa kabisa. Watu wanasamehewa kwa muda wa ule wa hija tu, ukirudi tunaanza vile vile, alifu kwa ujiti. Wasamehewe watu kabla ya kufa. Kuunga koo leo imekuwa ni kifo tu peke yake. Yule yule mwenye kuja kukuzika, sanda juu yangu, kamzikeni kwenye shamba yangu. Ulipokuwa unaumwa we kafuatwa, akamwambia bwana, tunataka tupeleke hapo Muhimbili tu, sina kitu. Na si kweli kama hana kitu, hakutaka kukusaidia, lakini anakusaidia ukifa. Ulikuwa wewe una madeni, unadaiwa, nisamehe ndugu yangu, sina uwezo wa kukulipa. Mimi sikusamehe bwana, lakini ukifa nakusamehe. Msamehe akiwa hai aone raha, pengine hiyo kutomsamehe madeni, stress ndo zimemuua huyo. Ungemwambia siku ile bwana, nimeshakusamehe, angebakia hai huyo. Kuna watu humo wanakufa kwa madeni tu, kila akiwaza mimi nitalipa lini mamilioni haya yote. Mfanyie ihsan, mwambie bwana, mimi nakuona hali yako, huwezi kunilipa, nimekusamehe. Aone furaha.
Lakini leo mtu anapanda presha na kufilia mbali kwa sababu ya madeni anao. Fanyeni ihsan mapema, sio kwa sababu tena umeona hawezi. Na wengine usema bwana, hilo deni lako hilo ndo zaka yangu ya mwaka huu. Anaona ile hela haipati tena, anapotelea mbali. Shatoa zaka mimi huko huko, akikubali asikubali, potelea mbali. Hapana, silatur rahim ni kitu kingine kabisa, na watu leo wamelaanika wengi. Mungu asitujalie miongoni mwa hao kwa sababu ya kutochunga koo, kutoka baba, mama, babu, bibi, shangazi, halo, binti ami, bani ami, na wote hawa ni jamaa zako. Waunge, kuwaunga kwa maneno mazuri, ihsani, kutembeleana, kuzuriana, kufanyiana mazuri, akifa unakwenda, yote haya ni ihsani. Wa ati dhal qurba haqqahu, ati dhal qurba, suratu Ali Bani Israil, ati dhal qurba, mpe aliyokuwa karibu nawe, haqqahu, ana haki yake, walmiskin wa ibn sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Hii yote ni kuonyesha watu wa karibu na sisi wana haki. Bwana Mtume akasema sadaka ukimpa mtu usomjua ni sadaka, lakini sadaka ukimpa mtu wako wa karibu koo yako, umefanya mambo mawili, sadaqatun wa sila. Kwanza umetoa sadaka, alafu umeunga koo. Si vizuri kabisa watu wako wa karibu ikawa hata uwezi kuwaunga kwa maneno hata mazuri, kilma kizuri. Kama huna hela, maneno mazuri unayo. Kama huna maneno mazuri, unaweza ukawasaidia. Kuna kazi yoyote ya kusaidia pale, babu anataka nini, bibi anataka nini, jirani anataka nini, Muislamu mwenzangu anataka nini, fanya kitu fulani. Silatur rahim. Ikiwa kuna hadithi ambayo ni muhimu sana kwa leo kuifanyia kazi ili kubadilisha maisha yetu, basi itakuwa hadithi hii mujazul mabna, majengo yake madogo, adhima almaana, lakini maana yake kubwa. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, atakayetaka riziki yake ikunjuliwe, wa yunsa lahu fi ajali, na muda wake wa kuishi uwe mrefu, falyasil rahimahu, aunge koo yake. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Allahumma aslih shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma rabb as-samawati wama adallna wa rabb al-ardina wama aqlalna. Allahumma inna nas'aluka an tukhrijana min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.